Kutengeneza jamii yao. Lakini kama wanafanya ya kweli au kama wanauza mafuta ya kula, si hatujui. Kiyama wataenda kusimamishwa.
Kwa Mwenyezi Mungu.
Sawa? Wewe ulikuwa waziri wa madini. Mbona madini yanachimbwa lita ngapi sijui mimi sijui kilo nini sijui kilo ngapi? Wewe mbona unauza kilo 2 baada ya kilo 20 vipi? Kwani ya kwako yale? Haya ya kwako. Alokuambia udhurumu ni nani? Sawa? Ni shida kwa Mungu. Sasa tupate kizazi chema, she watu wasome dini zao. Sawa?
Some dini.
Basi ningepata fursa mimi ya kuonana na matajiri japo watano hivi, ningewaambia wafanye hivi, wapige hesabu nchi Tanzania ina wachungaji kuna wachungaji wengi wana pesa. Viongozi wenzetu wa Kikristo wengi wana nini kuliko sisi wa Kiislamu.
Oh.
Sawa? Wanatizamwa sana wale viongozi wa dini ya Kikristo, wanatizamwa sana.
Unahisi unatizama na kina nani?
Sina waumini wao.
Oh.
Wakristo wana huruma sana juu ya wachungaji wale viongozi wao. Sawa, unaweza kumkuta mtu anadeki tu kanisa lile, nje kapaki rumioni, ana nyumba. Sawa sawa
Unaweza kumkuta mtu anadeki kanisa.
Ana kanisani tu ana rumioni, ana spasho nje, namba hii kabisa.
Lakini
Sawa.
sio dini.
Sawa sawa. Padili, kuna gari zinaitwa hard top, unazijua? Mimi najua magari japo sina sana.
Unajua magari wewe.
Sasa mimi nishaendesha magari mengi hata 20 kidogo. Si yangu, lakini mimi naendesha sana magari. Nishaendesha hadi top mimi kutoka Msumbiji hadi hapa ya rafiki yangu mmoja, hadi top ile Land Cruiser. Pastor au tuseme ndo mchungaji nabii kapaki V8 ya milioni 180. Na wachungaji wasikii kulala, wale waumini wasikii kulalamika.
Mchungaji. Walalamikaji.
Ndo dini inavyotaka. Dini inataka mchungaji ale vizuri, alale patamu, awe ana mke mzuri, watoto wasome vizuri. Sawa? Na ndivyo dini inataka hivyo. Njoo kwa viongozi wa Kiislamu. Wengi wana njaa. Wengi ukiwakuta mashehe wana nuru, basi kao matajiri wako wawili wanatizama mashehe wao watatu basi.
Wana njaa. Yupo na matajiri kadhaa.
Labda shehe awe anafanya biashara kubwa, nyuma kuna tajiri, au matajiri watoke kwamba shehe fulani mimi nakudhamini, ndio utakuta ana gari, ana nyumba, anasomesha, na si wengi. Kwa hapa Dar es Salaam ukichungulia sana wamezidi sana 10.
Mashehe hao
Wenye pesa
ambao wanatembelea vizuri.
wako vizuri, imezidi sana 10, 15, lakini wengi wana magumu, tika kula shida. Mimi nakwambia hapa.
Unahisi kwa nini? Ni kwamba waumini wa Kiislamu ni wagumu,
Waumini wa Kiislamu wengi wana asili ya roho mbaya, shehe wangu.
hawatoi.
Wana asili ya ubaya. Sio wote wamejengewa dogma kwamba hawa wa mashehe wanalipwa, wao wanakula inshallah, Allah anawaona. Kumbe ule ni ushetani. Ule nao ni ushetani pia ule.
Sasa wanasema mnalipwa na nani?
Hamna mtu ndo na dini ilivyo.
Au mnapata misaada mingi sana kutoka nje?
Hakuna misaada bwana we.
Wanasemaga nyinyi mnapata sana misaada kutoka Saudi Arabia, Oman,
Hakuna msaada huo. Ukija msaada mwingi hapa zinakuja tende.
kwenye falme za Kiarabu.
Tende zinaunda nini?
Anasema mnapata kwenye falme za Kiarabu, mnapata misaada.
Ziko wapi? Wale Waarabu wanakuja.
Wanatoa msaada kwa.
Wanakuja kujenga msikiti Bagamoyo, wakimaliza hapo wanawafadhili walimu wao wanaondoka, ndo nini sasa? Wanajenga misikiti mashallah, alhamdulillah, tunashukuru. Tunachokikusudia maisha magumu ya walimu wa madrasa wengi njaa, Waislamu hawatiza na matajiri wapo. Sasa mimi nawapenda sana matajiri, wana tabia moja. Hii nchi inasimama kwa ajili yao. Si wananunua mikarantini ya vyakula, si unajua? Wanafanya biashara, lakini waitizame na dini. Sawa? Sasa
Ngoja kwanza Sheikh. Umesema kwamba wanawaletea matende, wanaletea tende au wafadhili kutoka Uarabuni. Mliwahi labda kuzungumzia kwamba msituletee hiki tufadhili hiki na hiki na hiki, labda hakuna option ya namna hiyo?
zawadi sasa ikataliwi.
Oh.
Sawa?
Ni tende mnapewa nyingi.
Kwa hiyo Waarabu wanapokuja labda wanataka kuja kujenga msikiti kama hapa kwetu, wanajenga msikiti. Wakimaliza wanaondoka. Walimu mtafungua magenge ya njugu na karanga, neno liko pale pale.
Na asilimia kubwa misikiti mnapewa na wafadhili.
Ishu kubwa ya walimu ni misikiti. Misikiti si wanajengwa wafadhili na wenyewe tunachanga humu. Mingi tunajenga wenyewe. Yeye mpaka aambiwe tu bwana, mimi nataka nijenge msikiti, njoo tusaidie, ndo anajenga. Na sasa hivi Waarabu, sasa hivi wapo wa Tanzania wenye pesa nyingi wanajenga msikiti. Wapo. Wapo sasa hivi kidogo wanabadilika badilika, alhamdulillah, tunashukuru, lakini serikali itizame hili jambo.
Mimi
Kwa upande wa waumini, unahisi kuna kitu gani ambacho kinasababisha hadi wanashindwa labda kujichanga, wanaweza kachanga wakajenga msikiti au hiyo kwao imekaaje?
kujenga msikiti sisi tumeambiwa ni amri ya Mungu. Tena tumeambiwa man bana baitan min buyutillah bana Allahu yaumal qiyamati baita fil janna. Maneno mazuri sana. Anasema Mtume swalla salama, yoyote ataka man bana baitan min buyutillah bana Allahu yaumal qiyama, yoyote duniani atakayeshiriki kujenga nyumba ya Mungu, mtu huyo akifa Allah anamjengea nyumba siku ya kiyama. Bana Allahu baitan fil janna, Mungu anamjengea nyumba tamu kabisa katika pepo, tena min dhahabi, nyumba yenyewe ya dhahabu, dhahabu tupu. Sawa. Kwa nini watu wasijenge misikiti wakajenga madrasa? Na hii kujenga kwa hapa manake ndo kuitizama dini kwa mfumo wote, wajenge na mashehe wale.
Wale.
Sio unajenga msikiti ushapaua mpiga rangi anaondoka, neno liko pale pale. Misikiti mingapi humo unaenda sehemu vipi, shehe hayupo kenda kulima njaa. Sawa eh?
Okay.
Mwenyezi Mungu atutakabalie matajiri hawa, Allah wafanye kila la kheri, waje huku kwetu watutizame. Kanzu tu hii shekhe, usifikiri na maisha mazuri mimi. Sawa eh? Na maisha magumu mimi. Sio mimi tu, walimu wengi sana tuko hivyo.
Mpo hivyo.
Kwa hiyo dini
Lakini kanzu mnavaa nzuri. Ndio maana waumini wanawaambia nyinyi mnapata hela.
hii kanzu tunapewa nyingi, sisi tuna tabia ya kujimeki. Hii 2000 2 2 2. Bwana dukani vipi bwana? Ah, sema bwana nipe hii bwana 70 bwana. Si unajua kazi yangu mwalimu wa madrasa bwana, kula 50. Ah, lete bwana, fanya dua. Sawa eh?
Kama hiyo unaona shilingi ngapi?
Tunaishi hivyo. Hii nilinunua 60.
60. Lakini kwa mtu wa kawaida akienda hapo umelialia maana ukauziwa 60. Lakini mtu wa kawaida
Nimelialia hii inauzwa 60, nimelialia nimenunua 50.
oh, umelialia ukapewa 50.
Sawa. Shehe bwana basi inshallah bwana, ila mnifanyie Fatiha. Sawa eh? Ndo tunavyoishi.
Okay.
Umeona eh? Ndivyo tunavyoishi na tunashukuru, ndo maana na dini hatuachi.
Amwache.
Sio kwamba tunaacha.
Amwache.
Mimi hata nilale njaa shekhe wangu, siku nyingine njoo nije nikupe historia ya mji huu mimi nilivyofikia na maisha yangu mpaka kufikia hapa.
Okay, nitakuja hiyo siku.
Sawa eh?
Tengeneze historia.
Ili niwaambie wale matajiri kwamba japo tunapitia maisha magumu, hatuachi kusomesha dini. Nyinyi msitutizame, tutaenda kuonana siku ya kiyama. Sitakula
Msitubabaishe. Wasiwababaishe.
wao watoe ile kusema yani wao wanachotakiwa waitizame dini, ila hata wakiacha tutakula huo huo ukoko wa meno na kusomesha dini tutasomesha inshallah. Sawa.
Umewahi kula ukoko shehe?
Sasa utafanya ukinywa maji asubuhi mpaka jioni, si ndio hayo? Sawa shehe wangu. Kwa hiyo peleka salamu humo kwamba wenzetu wa Kikristo wako vizuri, wanawatizama watu wao, na Waislamu wa matajiri wa Kiislamu wapo. Alhamdulillah.
Wewe unakaa na wachungaji labda ukiwasifia au una namba za wachungaji huwa mnapiga story.
Bwana wewe, mji huu sisi hapa tumeingiliana, wachungaji wengi tunafahamiana. Na wao mimi wananijua. We nenda kanisa lolote mji wa Kwembe. Uliza bwana, mimi nimekuja kuna mtu mmoja anamuulizia anaitwa Sheikh. Akamwambia mpaka nyumbani kwake napajua.
Oh.
Sawa, umechelewa kidogo tu, wakati nakuja nimetoka kuongea na mchungaji hapo nje. Hilo hapo hapo kuna makanisa matatu, tazama. Kuna makanisa haya yamejengwa kwa pamoja. Kuna hapo hapo pembezoni kuna mbonge ya kanisa. Huyo mwenyewe anayejenga unajua kwa wapi? Yuko Ulaya huko.
Anajenga kanisa.
Mchungaji yuko hapa.
Oh.
Kanisa moja matatu, huwezi pita hapo. Sasa yako matatu, kuna la sijui wale wanaitwa sijui wale Waanglikana, alafu hapa kuna Assemblies, kuna yamekaa kwa pamoja.
Oh.
Yamekaa?
Kwa pamoja.
Basi wachungaji zake wote mimi rafiki zangu, shehe vipi? Sasa bwana, vipi bwana? Twaishi hivyo.
Okay.
Sawa sawa. Hiyo shehe vipi ameshusha kioo wako kwenye gari, sio anatembea chini kama mie.
Sio kwamba wamefunga. Wameshusha kioo na wanakusikiliza.
Tena huyo jirani yangu hapo sasa hivi kashapaki gari mbili. Kapaki na wanaimba.
Gari mbili. Huyo shehe, huyo mchungaji.
Mimi niko hapa hapa. Na silalamiki wala nini. Sawa eh? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Waislamu tubadilike. Dunia inapita, mali za Mungu. Kuna mtu mwenye chake, mali zote za wazitolee sadaka, watizame walimu wa madrasa, Mwenyezi Mungu atawazidishia inshallah taala. Na
Na wale waumini mabaili waache, kwa sababu kile wanachokitafuta ni cha Mwenyezi Mungu.
ubakhili sio mzuri. Albakhiru shajara. Mtume anasema ubakhili ni mti.
Ni mti.
Ubakhili asili yake huo mti upo katika moto wa Jahannam.
Oh.
Mtume anasema mtu mwenye kushikamana na tawi la ubakhili akifa linampeleka motoni siku ya Kiyama. Hata wewe bwana Max hivi, mimi baili siongi, muongo.
Oh, linampeleka
Usijipambe na sifa ya ubakhili. Sawa?
Kwa hiyo kuonga lazima uonge.
Sema mimi sio bakhili bwana. Nisijipambe na sifa mbaya.
Kumbe ni sifa mbaya hiyo ya ubahili.
Ubakhili? Si mti upo katika moto wa jahannam.
Oh.
Ukishikamana na tawi mimi ndo mwamba, piga ua stoi shilingi 10 sawa, utakufa unaacha unakwenda motoni.
Sitoi chochote.
Mtume kakataza msiwe mabakhili.
Tutoeni.
Toeni.
Au kama waonge.
Kuonga si madhambi.
Ah, okay.
Watoe Mungu atawaridhia
Watoe pale panapotakiwa kutoa. Okay.
Hivyo shewa.
Sheikh Hija, tunashukuru sana. Tumepiga story sana. Nadhani watazamaji wako wanakutizama.
Na
Wape neno lako moja tu kiufupi.
mimi kwanza leo niwatakie kheri. Na mimi leo naahidi waambie watangaza wao wa watazamaji wangu au watazamaji wa media hii. Leo mimi nilipanga nilale, nishakesha na siku kama 5 hivi. Na siku kama sijalala shewa. Nalala mchana hivi.
Una macho nao kama
Usingizi. Leo nitawafanyia dua wote. Wote. Wote Wakristo, Waislamu, ila nitaanza kwenye saa 4 usiku mpaka kwenye saa 6, sitotumia muda mwingi ili nipumzike. Nitawafanyia dua.
wote.
Kama watasema shehe uwe live, mimi nitakuwa live. Sawa eh? Na nitaweka simu wazi. Sawa sawa. Nitawafanyia dua. Kwa nini? Hata mimi natakiwa nifanyiwe dua.
Hakuna mganga anayejiganga.
Hayupo. Sawa. Hata wao waniombee mimi kheri, niendelee kupata afya, nisomeshe.
Okay.
Sawa eh? Kilio changu kama wanakisikia wasikose kuninunulia gari wenye pesa.
Okay.
Huyo akitokea mtu akasema shehe chukua, huyo mwezi mzima ana dua.
Unamsomea dua.
Mwezi mzima. Hakuna kona tena hapo.
Bwana, nadhani mmesikia ofa hiyo kutoka kwa Sheikh Hija. Kwa ambaye atasikia kilio chake ni kwamba akimnunulia tu gari atamfanyia mwezi mzima dua, mambo yako yanyoke. Utapata mara mbili ya pale ambapo umetoa. Haya ni maneno kutoka kwa Sheikh Hija, Sheikh ambaye umemtizama hapa. Hii ni Maks Media. Kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe. Lakini pia hata Maks Media pia nayo unaweza ukatubless bwana na kagari kamoja.
Sawa sawa.
Au sheikh unasemaje?
Kweli. Bwana Max upate gari.
Tuache kutembea na daladala.
Mwenyezi Mungu atujalie tupate inshallah. Inshallah.
Tuache kutembea na daladala.
Na madaladala mtihani ule.
Daladala mtihani.
Kweli.